Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja. Nikisema Cook with Wema Sepetu, ni wengi mtaungana na mimi kwamba mnafahamu kwamba hiki ni moja ya kipindi ambacho kimeweza kuanzishwa na Wema Sepetu mwenyewe, lakini pia ili kuweza kuiona au kuziona video zake ambazo amekuwa akizifanya au interview, ni lazima uweze kupakua app ya Wema Sepetu Play Store ili uweze kuiona interview au yale mahojiano ambayo anakuwa akifanya na wasanii. Kila wiki kuna wasanii wanakuwa wanaingia na wanafanya hiyo mahojiano ambayo inakuwa ni ya mapishi na nini na vitu kama hivi hapo. Sasa niwape feedback tu kidogo, ni kwamba alianza na Dully Sykes ambao aliweza kufanya mahojiano mazuri sana, lakini pia akaja Rina Lulu Diva. This time ameweza kumposti au ameweza kupost teaser za Harmonize kwamba anaonekana na yeye ameshaingia au ameenda kufanya mahojiano au ameingia kwenye kile kipindi cha Cook with Wema Sepetu, ambapo kiukweli huwa ni kipindi kizuri sana na watu wengi sana huwa wanakiangalia na kinavutia kwa kweli. Sasa Wema Sepetu aliweza kutweet au kuposti akisema kwamba mnamtaka nani mwingine ambaye niweze kumalika au kumuita katika hichi kipindi changu cha Cook with Wema Sepetu. Sasa mashabiki wengi wamempendekeza Diamond Platnumz ndio aweze kuhusika katika hicho kipindi. Sasa tunajua kwamba historia ya hawa watu kwamba ikoje. Sasa na mashabiki wanataka, na kama wanataka kiukweli kupata ni kitu rahisi sana. Of course mi naona kwa mtazamo wangu itakuwa ni kitu kikubwa sana, na kama ikitokea kweli Wema Sepetu akaweza kumuita Diamond katika hicho kipindi cha Cook with Wema Sepetu, nafikiri kitakuwa ni kipindi cha historia au kitakuwa ni kipindi ambacho kiukweli kitaongeza download wengi sana kupitia app yake ya Wema Sepetu. Lakini licha ya hivyo tu, hebu can you imagine kwamba yani hao mazungumzo ambao watakuwa wakizungumza atakuwa ni mazungumzo gani, hasa ukizingatia kwamba hawa watu mimi Wema Sepetu alishawahi kuwa ex boyfriend wa Diamond Platnumz. Kuna tetesi ambazo kwamba kwa sasa kama vile wako kwenye relation. Hizo ni tetesi, hazina uhakika 100%, amini 100% ni tetesi tu kwamba kuna mahusiano kati ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Nafikiri itakuwa ni kitu kizuri sana, na mi naona kama ikitokea Wema Sepetu akafanya hivyo, kiukweli watu wengi sana wata download app ya Wema Sepetu, lakini pia itakuwa ni moja ya kipindi ambacho kitakuwa ni cha kihistoria, yani watu wengi kitakuwa ni cha kuzungumzwa sana, kwa sababu ni muda mwingi sasa Wema Sepetu na Diamond Platnumz hawako pamoja, na hasa ukizingatia kwamba hapa karibuni siku ya wanawake duniani Diamond Platnumz aliweza, miongoni mwa wanawake ambao wana mchango mkubwa katika maisha yake, aliweza kumpost na Wema Sepetu. Sasa of course ni kweli kwamba tunakiri kwamba au Diamond anakiri kwamba Wema Sepetu ana mchango mkubwa sana katika safari yake. Sasa na mi nafikiri pia hata kwa Wema Sepetu kutokukumbukwa, unajua Diamond amekuwa akimweka nyuma sana. Of course sasa tukizingatia katika ile miaka 10 ya Diamond Platnumz, kiuhalisia Wema Sepetu alitakiwa awepo Kigoma, lakini hakuweza kufika. Nafikiri hata yeye mwenyewe inamfanya na kuwa na maswali mengi, lakini anaumia. Sasa aweze kazileta katika macho ya watu, lakini tunahisi kwamba inawezekana anaweza akawa anaumia. Sasa kwa yeye au kwa hizi tetesi ambazo zinaendelea, lakini pia Mimi naamini kabisa kama Wema Sepetu akimuita Diamond kuweza kufanya katika hicho kipindi hatokataa, kwa sababu ni washikaji na of course anamkubali sana na kiukweli kitakuwa ni kitu kizuri sana. Sasa kwa Wema Sepetu itakuwa ni moja ya hatua kubwa sana, kwa sababu app itakuwa itadownloadiwa sana na watu wataenda kuangalia. Diamond Platnumz kuposti pia nafikiri ili kusupport au kuonyesha kwamba respect hii issue na lazima ataposti. Sasa kuposti kwa Diamond pia katika Instagram yake, hiyo itakuwa ni habari nyingine. Sasa maoni yako ni yapi mwana TZ Time Online TV? Hebu weka comment pale. Ni kweli kabisa kitakuwa ni kipindi kizuri ama sio kizuri? Weka comment zako pale, drop, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Basi mimi na job zima ya TZ Time Online TV tutakuwa tukizipitia vizuri kabisa kwa heshima. Ukiwa ukilike, ukishare, mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa bomba. Na zile buru na dani ambazo huwa zinaletwa kwako na mimi Director Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Nasema tukutane tena baadaye. Bye bye.
Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba 1.